Na leo tunaondokea al-adhkaru inda ru'yatil hilal, adhkari wakati unapoonekana mwezi mwandamo. Mwezi mwandamo ukionekanwa, kuna adhkari yake unatakiwa usome. Rawa Tabarani, amepokea Imam Tabarani an Abdullah bin Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar kala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha raa alhilala, anapouona mwezi mwandamo, kala, akisema hivi: Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Allahumma, e Mola wangu, ahilluhu alaina, uindamishe mwezi huo kwetu, bil amni, kwa amani, wal imani, na kwa imani, wasalamata, na kwa usalama, walislami, na kwa Uislamu, watawfiqi, na kuwafikishwa, lima tuhibbu wa tarda, kwa kile ambacho unakipenda na kukiridhia. Rabbuna, Mola wetu sisi, wa rabbuki, na Mola wako wewe mwezi, Allah ni Allah. Hiyo ndiyo dua adhkari ya kuomba. Pili, inda Abi Daudi mursalan, kwa upande wa Imamu Daudi imekuja hadithi ambayo ni mursal, an Qatada, kutoka kwa Qatada, anna nabii Allah sallallahu alaihi wasallam, kwamba nabii wa Allah rehma na amani juu yake, kana alikuwa, idha raa alhilal, anapoona mwezi mwendamo, kala, akisema hivi: hilalu khairin wa rushdi, mwezi wa kheri na wa uongofu. Hilalu khairin wa rushdi, mwezi wa kheri na uongofu. Amantu billahi alladhi, nimemwamini Allah ambaye khalaqaka, aliyekuumba wewe. Akisema maneno haya thalatha marati, mara tatu. Thumma yakulu, kisha akisema hivi: alhamdulillahi alladhi, sifa zote anastahiki Allah ambaye dhahaba bishahri kadha wa kadha, dhahaba, ameuondosha, bishahri kadha, ameuondosha mwezi kadha, unautaja jina hapo eh? Wajaa bishahri kadha, na akauleta mwezi kadha. Unasema ameuondosha mwezi uliopita, kwa mfano dhahaba bishahri Muharram, wajaa bishahri Safar. Adhkaru alkarbi walhuzni, adhkari za matatizo na huzuni. Alkarbi, matatizo, kata matatizo, shida na huzuni, kuna adhkari ya kusoma. Rawa al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari, an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana yakulu inda alkarbi, alikuwa akisema anapopata matatizo, la ilaha illa Allahu alazim, hakuna mola apasaye kuabudiwa haki ila Allah mtukufu, alhalim, mpole. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah rabbul arshil azim, mola wa arshi tukufu. La ilaha illa rabbus samawati, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yule mola wa mbingu, wa rabbul ardhi, na mola wa ardhi, wa rabbul arshil karimi, na mola wa arshi tukufu. Pili, wa fi Tirmidhi, na katika Imam Tirmidhi amepokea an Anasi, kutoka kwa sahaba Anasi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa, idha khazabahu amru, limapomtokea jambo zito, idha khazabahu wa amrun, linapomtokea jambo zito, kala, akisema hivi: ya hayyu ya qayyum, ewe uliye hai mwenye kusimamia mambo mwenyewe, birahmatika astaghithu, kwa rehma zako naomba msaada, naomba uokovu. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu, ewe uliye hai mwenye kusimamia mambo, kwa rehma zako astaghithu, naomba uokovu. Wafihi, na ndani yake katika hadithi vile vile imekuja an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa, idha ahammahu amru, linapomsumbua jambo, Rafaa ra'sahu, ananyanyua kichwa chake, ila samai, kuangalia juu. Fakala, akasema hivi, subhanallahi alazim, ametakasika Mola wangu mtukufu. Subhanallah, ametakasika Allah alazim mtukufu. Wa idha ijtahada fi duai, na anapoomba dua kwa kujitahidi hasa, qala, akisema ya hayyu ya qayyum. Baada ya subhanallah alazim anasema ya hayyu ya qayyum, ewe uliye hai mwenye kusimamia mambo. Yani hapo ndo kaomba dua kubwa kweli kweli. Wa fi sunani Abi Daudi, na katika sunani Abu Daudi, an Abi Bakara, kutoka kwa Abi Bakara, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, da'awatul makrubi, dua za wenye matatizo ni hizi: Allahumma rahmatuka arju, Mola wangu rehema zako nazitaraji. Fala takilni ila nafsi, usiniachie mimi mwenyewe kwa nafsi yangu tarfat ainin, hata kwa muda wa kupepesa jicho. Waslih li sha'ni kullahu, nitengezee mimi mambo yangu yote. La ilaha illa anta, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila wewe. Tano, wafihi aidan, na katika dua ya matatizo vile vile, an Asmaa binti Umaisi, kutoka kwa Asmaa binti Umaisi, kala, tukasema, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniambia mimi Mtume rehma na amani juu yake hivi, ala uallimuki kalimati, sikufundishi maneno, takuluhun takulihinna, uyaseme maneno hayo, inda alkarbi, unapopata matatizo, au fil karbi, au katika matatizo. Akamwambia Allah Allah rabbi, sema hivi, Allah Allah rabbi, Mola Allah Allah ndio Mola wangu, la ushiriku bihi shay'a, simshirikishi na kitu chochote. Ni dua fupi tu, la ila la, unasema Allahu Allahu rabbi la ushiriku bihi shay'a, Allah Allah ndiyo Mola wangu, simshirikishi na kitu chochote. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja annaha tukalu sab'a marati, kwamba haya maneno unatakiwa useme mara saba, Allahu Allahu rabbi la ushiriku bihi shay'a, mara saba. Sita. Wa fi Tirmidhi, na kwa Imam Tirmidhi, an Sa'd bin Abi Waqas, kutoka kwa Sa'd bin Abi Waqas kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, da'watu dhinnun, dua ya yule Dhinnuni, mmezwa na samaki, yani Nabii Yunus alayhi salam, Dhinnuni. Idh daa, pale alipoomba, wa huwa fi batni alhuti, akiwa kwenye tumbo la samaki, aliomba hivi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua kubwa sana hiyo ya matatizo, ikiwa na matatizo, ikiwa yeye aliliomba hiyo akiwa kwenye tumbo la samaki na aliweza kutoka, basi na mimi na wewe kwenye matatizo ukileta hiyo utatoka tu, ila tu ikhlasi inatakikana na imani. La ilaha illa anta, hakuna pasiye kwa haki ila wewe, subhanaka, umetakasika, inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi ni katika madhalimu. Lam yad'a biha rajulun muslim, asema hatoomba kwa maneno hayo mtu Muislamu, fi shay'in qattu, katika kitu chochote hata siku moja, illa isipokuwa istujiba lahu, atajibiwa yeye dua yake. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine yake yeye Abi Huraira anasema inni la a'lamu kalima, hakika mimi nalijua neno, la yakuluha makrubun, hatolisema mwenye matatizo, illa faraja Allahu anhu, isipokuwa Allah atamtatulia matatizo hayo. Kalimatu akhi, yani ni ile neno aliyolisema ndugu yangu Yunus, Nabii Yunus alayhi salam, rehma na amani juu yake, ndio ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Saba, wa inda Ahmadi wa Ibn Hibbani, kwa kutoka na Ahmadi na Ibn Hibbani, an Ibn Mas'ud, kutoka Abdullah bin Mas'ud, an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, na yeye kaipata kutoka kwa Mtume rehma na amani juu yake amesema, ma asaba abdan, hatopatwa mja yoyote hamu na matatizo, wala huzunun, wala huzuni, faqala, akasema hivi, Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadika madhin fiya hukmuka adlun fiya qadauka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka Au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahada min khalqika au sta'tharta bihi fi ilmi alghaibi indaka an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'u huzni wa dhahaba hammi. Illa adhhaba Allahu hammuhu, isipokuwa Allah akisema hivyo atamuondoshea hammuhu, matatizo yake, wa huzn, na huzuni zake, wa abdalahu makanahu na atambadilishia nafasi ya ile shida aliyonayo itakuwa farha, ni furaha. Anasema ma asaba abdan, hatofikwa mja yoyote hamu na matatizo, wala huzni wala huzuni. Fakala, akasema hivi: Allahumma, mola wangu, inni abduka, mimi ni mja wako, ibnu abdika, mtoto wa mja wako, ibn amatika, mtoto wa mjakazi wako, nasiyati biyadika utosi wangu uko mkononi mwako, maana sukani yangu yote iko kwako. Madhin fiya, pitisha kwangu, hukumuka, hukumu yako. Adlun fiya qadaka, geuza kwangu maamuzi yako. As'aluka, na kuomba, bikulli ismin, kwa kila jina, huwa wewe, laka, jina hilo, samaita bihi nafsaka, ulijiita kwa jina hilo nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au jina ambalo uliliteremsha katika kitabu chako chochote, au allamtahu ahada, au ulimfundisha yoyote, min khalqika, katika viumbe wako, au staatharta bihi, au ulijichagulia kwa jina hilo, fi ilmi lghaibi, katika elimu ya ghaibu, indaka, kwako wewe tu ndio unajua. Nachokuomba, antajala alqurana, uifanye Qurani, rabia qalbi, ni kirutubisho cha moyo wangu, wa nuru sadri, na ifanye iwe nuru ya kifua changu, wa jalaa huzni, na kuondosha huzuni zangu, wa dhihaba hammi, na kuondosha kabisa matatizo yangu. Sema mtu akisema hivyo hakuna isipokuwa illa adhhaba Allahu, isipokuwa ataondoshewa na Allah hammahu, matatizo yake, wa huznahu, na huzuni zake, wa abdalahu, na atambadilishia makanahu, nafasi ya zile shida itakuwa ni farhan, itakuwa furaha. Adhikru inda liqai aladu, adhkari mtu anapokutana na adui, wa inda alkhawfi, na pale mtu akiwa na hofu, min alhakimi, kutokana na kiongozi. Pengine umeshtakiwa, unaitwa mahakamani, hata kazini kwako umepewa barua, bosi, unatakiwa ukajieleze na hivi na hivi. Basi kuna adhkari za kusema kwenye adui yako na unapopata hofu kutokana na hakimu, kiongozi yoyote. Rawa Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Nasai na Nasai an Abi Musa, kutoka kwa Baba Musa bila shaka al-Ash'ari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa mtume, idha khafa qauman, anapowahofia watu, qala, akisema hivi: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Akisema hivyo, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, yani Allahumma, mola wangu, inna naj'aluka, hakika sisi tunakukabidhi wewe, tunakukabidhi fi nuhurihim, tunakuweka shingoni mwao, najua wewe kuzifanya shingo zao. Wa na'udhu bika min shururihim, tunajilinda kwako na shari zao. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, mola wangu tunakuweka shingoni kwao, wa na'udhu bika min shururihim, na tunajilinda kwako na shari zao. Hiyo dua ya kujikinga na maadui unapoonana au unapokuwa na hofu. Warawa Ibn Sunni, na akapokea Imam bin Sunni, annahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana fi ghazwatin, alikuwa katika vita fulani, faqala, akasema hivi: ya Malik yaumiddin, dua nyingine hiyo, ewe mwenye kumiliki siku ya malipo, iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, wewe tu na kuabudu na wewe tu na kuomba msaada. Hiyo adhkari nyingine ya kusema mtu anapokuwa na hofu au anapokutana na adui. Qala Anas, akasema Anas, falakad raaitu rijala, anasema kwa hakika niliwaona watu, tasrauha almalaika, wakidondoshwa na malaika, min baini yadaiha, mbele yake, wa min khalfiha, na nyuma yake, kwa sababu ya kuomba tu hiyo dua Ya malika yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka asta'in. Sema nimewaona watu wanadondoka mbele yake, wanadondoshwa na malaika.
Sawa, mbele na nyuma. Waruya aidan, imepokelewa vile vile an Ibn Umar, kutoka Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, idha khifta sultanan, utapomhofia kiongozi yoyote yule, au ghairahu, au mwinginewe, fakul, sema tu la ilaha illa Allahu alhalimu alkarim, subhanallah rabbi subhanallah rabbi samawati sab'i wa rabbil arshi alazim, la ilaha illa anta azza jaruka wa jalla thanauka. Anasema la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, alhalim mpole, alkarim mtukufu au mkarimu. Subhanallah rabbi, metakasika Allah mola wangu. Subhanallah rabbi samawati sab'i, takasika Allah mola wa mbingu saba, wa rabbul arshi alazimi, na mola arshi tukufu. La ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Azza jaruka, umetukuka utukufu wako na ulinzi wako. Wa jalla thanauka, na zimetukuka sifa zako. Warawa al-Bukhari, na pia akapokea Imam Bukhari an Ibn Abbas kala, kutoka Ibn Abbas amesema hasbunallah wa ni'mal wakil, anatutosha Allah sisi na ndiyo mlinzi bora. Hiyo adhkari kubwa sana. Qalaha Ibrahim alayhi salam, aliyasema maneno hayo Nabii Ibrahim alayhi salam, hina ulqiya fi nari, pale watu wake walipomtia kwenye moto, alisema adhkari hiyo tu na akawa ni mwenye kusalimika na moto, haukuweza kumuunguza moto ule. Alisema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wakalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, adhkari hiyo hiyo hasbunallahu wa ni'mal wakil akaja akaisema Nabii Muhammad sallam hina qala lahu nnasu, pale walipokuja kumwambia watu, inna nnasa kad jama'u lakum, hakika watu maadui wamekusanyika kwa ajili yenu, wengi sana wanakuja kukupigeni. Basi mtume akasema hiyo, fakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume rehma na amani juu yake, sawa, akayasema hayo Wa na Auf bin Malik, kutoka Auf bin Malik anasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume rehma na amani juu yake, qadha baina rajulaini, alihukumu kati ya watu wawili ambao waligombana. Fakala lilmuqdi alayhi, akasema kumwambia yule ambaye hukumu imehukumiwa dhidi yake, yeye si aliyepewa hukumu, aliyepewa haki. Lamma adbara, pale alipoondoka, haki hakuhukumiwa yeye, yani yule aliyeshindwa. Akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Allah na ndio mlinzi bora. Yule kijana akasema, faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akasema inna Allaha yalumu ala alajzi, hakika Allah analaumu sana kwa yule mwenye kushindwa. Walakin, lakini alaika bilkaisi, alaika bilkis, lakini ni wajibu wako wewe jilazimishe sana alkisi, kufanya matendo mema. Fa idha ghalabaka amrun, litakapokushinda lolote lile, fakul, sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kishindwa na jambo sema hivyo, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ma yakulu idha stas'aba alayhi amru, kinachotakiwa kusema au kusemwa idha stas'aba, pale itakapokuwa uzito alaihi kwake amrun, kwa jambo. Idha stas'aba alaihi amrun, pale kutakapokuwa kwake na jambo zito, unatakiwa useme nini? Rawa Ibn Sini, amepokea Ibn Sini an Anas, kutoka Anas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehema na amani yake amesema, Allahumma la sahla illa ma jaltala wa anta taj'alul huzna sahla. Hii ni pale ambapo mambo yamekuwa magumu kwako, nasema Allahumma la sahal, e Mola wangu hakuna jepesi illa isipokuwa ma ja'altahu sahala, lile ulilolifanya wewe kuwa jepesi. Wa anta taj'alul huzna, na wewe unajaalia jambo la huzuni zito likawa sahla, ni jepesi. Ma yakulu idha ta'assarat ma'ishatuhu, kinachotakiwa kusemwa pale maisha yake mtu yakiwa mazito.
Na sote hapa maisha mazito. Kwa hiyo adhkari tuichukue tukaifanyie kazi, kutia maisha kidogo, kuifanya girisi yalainike. Ma yakulu, kinachotakiwa kusema, idha taasarat maishatuhu, pale akiwa magumu maisha yake mtu kulainisha maisha. Rawa Ibn Sunni, amepokea Ibn Sunni an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar an Nabii sallallahu alaihi wasallam, na ikapata kwa Mtume anasema, ma yamna ahadukum, kitu gani kinamshinda mmoja wenu au kinamzuia mmoja wenu, idha asara alaihi amrun, pale linapokuwa zito kwake jambo, maishatuhu, ya maisha yake, an yakula, azuiwa na nini kusema, idha kharaja min baitihi, pale ukitoka nyumbani kwako unakwenda kwenye maisha ukasema bismillahi ala nafsi wa mali wa dini allahumma radhini biqadaika wa barik li fima qaddara hatta la ahabbu ta'jili ma akhartu wala ta'khiri ma ajaltu. Bismillahi, kwa jina la Allah, ala nafsi, juu ya nafsi yangu, wa mali, na mali zangu, wa dini, na dini yangu. Allahumma, e Mola wangu, ridhini, radhini, niridhishe, biqadaika, kwa maamuzi yako, wabarik li, nimaniminie baraka mimi, fima qaddara au qudira, kwa kile ambacho kitakadiriwa kwangu kupatikana, hata ili la uhibbu ta'jil, nisibe kupenda, nisipende kabisa kuharakisha, ma akharta, kile ambacho wewe umekichelewesha kunipa, nisitaki kije haraka, wala taakhiri, wala nisikicheleweshe, ma ajalta, kile ambacho wewe umekifanya haraka kuniletea mimi. Adhikru inda dain, adhkari wakati wa deni. Ikiwa una madeni unadaiwa, kileta adhkari hiyo, nayo madeni Allah atafanya wepesi. Rawa Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, wa hasanahu, na akasema hadithi ni hasan, an Ali radhiallahu anhu, kutoka na Ali Allah mridhie, anna mukatiban, hakika mtumwa mmoja ambaye aliandikiwa uhuru wake alipe kidogo kidogo mpaka amalize. Jaahu, alikuja kwa mtume, kwa Ali, Sayyidina Ali radhiallahu anhu, fakala, akasema inni ajastu an kitabati, mimi nimeshindwa kulipa lile deni nilioandikiwa, fa'inni, nisaidie kulipa. Fakala Ali akamwambia, ala uallimuka kalimati, hivi sikufundishi maneno, allamanihinna, alinifundisha maneno hayo mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake. Lau kana alaika, lau kama kutakuwa juu yako, mithlu jabali sabri, una mfano wa mlima wa Sabri, katika mlima wa Tai, katika Bani Tai huko wanasema mlima mkubwa kidogo. Ungekuwa na deni alaika mithla jabali sabr, mfano wa jabali mlima wa Sabri, daina deni, illa isipokuwa addahu Allahu anka, engekulipia Allah kwako wewe deni hilo. Kul, sema hivi, Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika an man siwaka. Dua hiyo tu. Allahumma, Mola wangu, ikfini bihalalika, nitosheleze kwa halali zako, an haramika, uniepushe na haram zako, wa aghnini, na nitosheleze, bifadlika, kwa fadhila zako, amman siwaka, na yoyote asiyekuwa wewe. Mimi nisiwe na shida kwa kiumbe, niwe shida yangu yote nakuja kulalamika kwako, sende kulalamikia watu. Wakala, na akasema Abu Saidi, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almasjid, Mtume aliingia msikitini, dhata yaumin, mchana fulani hivi. Fa idha huwa birajulin, tahamaki akamkuta kijana, min alansar, katika watu wa Madina, yukalu lahu, aitwa bwana huyo Abu Umama. Akamkuta Abu Umama msikitini. Fakala, akamwambia, ya Aba Umama, we baba Umama, mali araka jalisan, mbona mimi nakuona wewe umekaa fil masjidi, msikitini, fi ghairi wakti salati, ambapo si wakati wa swala huu. Umekuja kukaa msikitini ambapo si wakati wa swala, na ukaaji wenyewe inaonyesha kama kuna shida fulani hivi, tatizo nini? Qala, akasema humumun, kweli si wakati wa sala, nimekuja kukaa msikitini kwa sababu humumun. Mimi na wewe mambo yakiwa magumu unakwenda kwenye bao, Kwenye bao au karata.
Unakwenda kidogo kupunguza punguza shida. Yanasema kilichonileta msikitini humumu, matatizo, lazamatni, yamenikamata, waduyunu, na madeni ya Rasulullah, ndio yamenifanya nije hapa angalau kwenye nyumba ya Mungu nikae nitafakari kidogo. Qala, Mtume akasema, afala uallimuka kalaman, hivi sikufundishi maneno? Idha kultahu, utapoyasema, adhhaba Allahu hammaka, Allah atakuondoshea matatizo yako, wa qadha anka dainaka, na atakulipia deni lako. Kultu, nikasema, bala ya Rasulullah, kwa nini usinifundishe? Nifundishe Rasulullah. Kala, Mtume akasema, kul, sema hivi, idha asbahta, kunapokucha, wa idha amsaita, na ikifika jioni, asubuhi ikifika na jioni, sema hivi, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bakhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Allahumma, sema ewe Mola wangu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, minal hammi, kutokana na matatizo, wal huzni, na huzuni, wa a'udhu bika, na najilinda kwako, minal ajizi, kutokana na ajizi, wal kasali, na uvivu, wa a'udhu bika, na najilinda kwako, minal jubni, kutokana na woga, wal bukhli, na ubakhili, wa a'udhu bika min ghalabati daini, na najilinda kwako kushindwa na madeni mimi, yani unakopa mpaka yanashindwa kulipa, na kuomba Mwenyezi Mungu nihifadhi na hilo. Wa kahari rijali, na kutozwa nguvu na watu mpaka unakamatwa unatiwa robo. Kala, kasema, fafa'altu dhalika, nikafanya hivyo, nikawa nasema hayo maneno asubuhi na jioni. Basi fahadhhaba Allahu an hammi, Allah akaondosha kweli shida zangu, wa qadha ain anni daini, na ikawa ni asbabu ya Allah ya kunilipia madeni yangu, nikalipa na madeni. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza tukasoma hizo madeni yakawa pale pale, ni kwa sababu hatuamini. Unasoma kwa kujaribu, Ukijaribu hayawi. Ma yakulu, kinachotakiwa kusemwa, idha nazala bihi ma yukrihu, pale mtu yatapomshukia mambo yenye kumchukiza, ukifikwa na mambo ya kuchukiza, au ghalaba ala amrihi, au ataposhindwa kwenye jambo lako, jambo lako ulikuwa unafanya likakushinda, unatakiwa usemeje? Ma yakulu idha nazala bihi, anachotakiwa kusema pale anaposhukiwa mtu ma yukrihu, na jambo lenye kumchukiza, au ghalaba ala amrihi, au ameshinda juu ya jambo lake. Ibn Sinni amepokea Ibn Sinni an Abi Huraira qala, kutoka Abu Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, liyastarji ahadukum, na astarjai mmoja wenu. Istirjai ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo liyastarji ahadukum, hebu na alete istirjai mmoja wenu, fi kulli shay'in, kila kitu, katika kila kitu wesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata fi shas'i na'lihi, hata kwenye ile tundu ya kiatu chake. Tundu ya kiatu chako pengine imechanika, wataka utie uzi haupiti, ndio ishakatika, ukifunge basi pia kikikatika sema inna lillahi wa inna, sio kwa kufa mtu tu. Tupo hata fi shas'in ali, hata kwenye ile tundu au ya kiatu chake imekatika, basi mtu aseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa inna min almasaib, kwa sababu hiyo pia nayo ni katika msiba pia, kwamba wewe una kiatu chako wataka ufunge uzi, ukifunge kikae mguuni, leo unafunga kimekatika, hakifungiki tena, pia ni msiba huo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, unasema fa innaha min almasaib. Yastarji, alete istirjai, yakulu, aseme hivi, idha nazala bihi, pale atakapofikwa kwake, maana kitu ambacho yasuuhu, kitakachomkera kuchukiza, hata wala unqata, hata kama kutakatika shasu, tundu ili ya kufungia kiatu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, aseme. Wa shisu, na shisu nini? Ashisu ahadu suyuri, ni mmoja kati ya tundu naali ya kiatu, allati ambacho tushaddu ila zimamiha, huwa kinafungwa kwenye kamba yake, sehemu ile unaofungia kamba ya kiatu ikikatika, basi pia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa jamani.